Professor Tom Ojienda, Senior Counsel.
Zoezi la kumsaka mrithi wa aliyekuwa jaji mkuu Daktari Willy Mutunga limefika ukingoni na tume ya huduma za mahakama nchini JSC baada ya kuwapekua wawaniaji 12 waliojitokeza kuwania wadhifa huo. Imebaini jaji wa mahakama ya rufaa David Kenani Maraga ndiye mahiri zaidi ya wote. Jaji huyo mwenye umri wa miaka 64 kwa sasa anahudumu katika mahakama ya rufaa mjini Kisumu. Maraga alijizolea alama asilimia 84 na kuwabwaga washindani wake wote, huku tume ya JSC ikikariri kuwa alikuwa kifua mbele katika fani zote walizopiga darubini, ikiwemo umahiri wa kisheria, weledi katika masuala ya haki, usimamizi na uhuru wa fikra na maamuzi.
Judicial Service Commission baada ya kusikiza wale walijitolea kuleta majina, imepeana jina ya Justice David Maraga kama hakimu mkuu, Chief Justice. Hiyo jina tayari imepelekwa kwa rais.
Kulingana na jopo la JSC, haikuwa kibarua cha ziada kuwafikiana kuhusu uteuzi wa Maraga, kwani alidhihirisha ukakamavu na mwenye maono mazuri kuhusu idara nzima ya mahakama.
Tuna imani kuwa Rais Uhuru Kenyatta atakubaliana na sisi kwa vile tulifanya kazi yetu vile sheria inahitaji.
Makamishna wa JSC katika utafiti wao na tathmini ya wagombea wote 11 waliohojiwa, Jaji Maraga alionyesha ari na uwezo wa kutoa maamuzi huru na haki bila ya kushurutishwa na mtu yeyote.
Tulikuwa tunatafuta yule mtu ambaye ako na ujuzi wa kisheria, mwenye atakuwa mkubwa wa Supreme Court na Judiciary, yule mwenye atahakikisha kuwa majaji na mahakimu watarudi kotini kufanya kazi.
Jaji Maraga ni miongoni mwa majaji waliohudumu kwa muda mrefu zaidi nchini na amechapa kazi katika vituo mbalimbali vya mahakama kuu na ya rufaa ikiwemo Nakuru, Mombasa na Kisumu. Duru katika tume ya JSC zikiarifu kwamba Jaji Maraga alizoa asilimia 84 wakati wa mahojiano, huku akifuatwa na Daktari Smokin Wanjala aliyepata asilimia 74. Mkufunzi wa masuala ya sheria Profesa Makau Mutua alifunga orodha ya tatu bora kwa asilimia 72. Nzamba Kitonga, jaji wa mahakama ya rufaa Alnashir Visram na mwenzake wa mahakama ya juu Jackton Ojwang na majaji wa mahakama kuu Msagha Mbogholi na Roselyn Nambuye wakifunga safu ya nane bora.
Justice, how are you? Yeah, karibuni.
Kwa sasa jina la Maraga lipo mikononi mwa Rais Uhuru Kenyatta ili aliwasilishe bungeni, na iwapo wabunge wataridhika na uteuzi wake na kumuidhinisha, basi rais atamteua na kumwapisha kama jaji mkuu wa pili nchini chini ya mwongozo wa katiba mpya. Atakuwa na muda wa miaka 6 kuhudumu, kwani kikatiba majaji wanastaafu wakigonga umri wa miaka 70. Lulu Hassan, Citizen Nipashe, Nairobi.